Tunachokifanya kama halmashauri ni kuhakikisha viongozi wetu kuanzia kitongoji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, na upande wa maafisa elimu tunakwenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha watoto wao wanaripoti shuleni kwa wakati na kuwapa umuhimu wa elimu. Kuna vijiji vyetu vingine unakuta msomi ni yule ambaye ameishia darasa la 7. Sasa lazima tuende sisi nyumba kwa nyumba tuhakikishe na tunawapa maana ya faida ya elimu ili waweze kwenda kidato cha kwanza, na wakiweza kumaliza wataona matokeo yake, kwa sababu baadaye mtoto akienda shuleni akaja kuwa mwalimu atasaidia eneo hilo, hata kama hajafanya kazi katika halmashauri ya wilaya Mtwara, lakini atakuja kufanya kazi kwenye halmashauri zingine na watapata matunda, na hasa wale wazazi au walezi. Kwa sasa tuko 60%. Ni hali ambayo mimi kama mkurugenzi kwa wiki ya pili sijaridhishwa nayo, na ndio maana tumeona tukae hapa tujipange mikakati ya namna bora ya kuendana na hili. Na tulichojipanga zaidi ni kushirikiana sisi viongozi wa serikali pamoja na wazazi na wanafunzi kuhakikisha ya kwamba wanaripoti mashuleni na kusiwe na sababu zozote. Asilimia kubwa watoto walikuwa wanaona aibu kuvaa kaptula ile ya shule, anasema nimeona wenzangu wamevaa suruali na mimi nataka suruali. Tukamwambia wewe katafute suruali yoyote uvae, lakini ufanye nini? Uje shuleni, usiweke kisingizio chochote. Na wale wenye mahitaji maalumu ambao wanaenda kwenye shule za bweni, tumehakikisha tunaagizia vifaa vyao ili waweze kufika shuleni kwa wakati na kuripoti, kupunguza hizi takwimu. Hii takwimu niliyoitoa ya 60% ni ya tarehe 18 mwezi wa kwanza. Lakini kwa tarehe ya leo ufaulu utakuwa umeongezeka kwa sababu mara nyingi tunachukua ripoti mpaka ikifika kwenye saa 12 kamili. Hiyo ndio tunakuwa tumeipata kamili kabisa watoto waliokuwa wamefanya nini? Wameripoti shuleni. Tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupa madarasa kama halmashauri ya wilaya ya Mtwara tumepata madarasa 26 na yako tayari, viti, meza, vyote vinatosheleza. Yaani watoto hapa tunachosubiria ni watoto tu 3148 wakaripoti kwenye hayo madarasa na kwenye mabweni ili kazi iendelee. Kwa hiyo sasa hili ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunalisimamia mpaka watoto wote hawa wanapatikana. Lakini wengine ambao watakuwa wameenda kwenye shule za binafsi, hao pia na wenyewe tutawatolea taarifa, sababu kuna mzazi mwingine anaona mtoto wake aende shule ya binafsi, na wenyewe tutawatolea taarifa.
Ni kufanya ufuatiliaji wa karibu katika ufundishaji na ujifunzaji shuleni, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba walimu wanafundisha inavyotakiwa, maafisa elimu kata wanafanya ufuatiliaji inavyotakiwa, lakini pia kunakuwa na mazoezi ya mara kwa mara. Tumeshaelekeza kwamba watoto hawa wa darasa la hasa la saba wasifanye kazi za usafi asubuhi na jioni, kwa maana ya kwamba watakuwa wanafanya mazoezi ya asubuhi ama kufanya masahisho au kupewa maswali na jioni. Na tumeshaelekeza kwamba tutakuwa na kambi za mchana kuanzia sasa, kwamba watoto watakuwa wanapewa mazoezi mpaka ikiwezekana mpaka giza linapoingia ndio waende nyumbani. Hili linaenda sambamba na kuhamasisha swala la upatikanaji wa chakula, kwa sababu huwezi kumweka mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa 11 12 bila kula. Tunahamasisha na upatikanaji wa chakula, angalau watoto hao wanapata chakula cha mchana shuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fadhili Shabani Mvungi, afisa elimu sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Leo tulikuwa tuna kikao muhimu sana, kikao cha kusainiana mikataba ya utendaji kazi kwa kuzingatia vigezo vilivyokubalika. Mikataba hii, usainiaji wa mikataba hii umeanza, umeshafanya katika ngazi ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wamefanya na RIO. Tukaja juzi tarehe 14 tulikuwa Ndanda, tulifanya kati ya maafisa elimu wa halmashauri na afisa elimu wa mkoa, na leo tuko hapa tunashughulikia hii mikataba kwa maana ya kusainiana kati ya maafisa elimu wa halmashauri na maafisa elimu kata, na baadaye mikataba hii itaenda chini, watasainiana maafisa elimu kata na wakuu wa shule, na mwisho kabisa watasainiana wakuu wa shule na walimu wanaofundisha darasani.